Ya Moko kwa kipindi ambacho umemkuta, si ulimkuta shaondoka Times.
Moko mimi nimekuta ameshaondoka Times. Moko, ushikaji wa mimi na Moko hivi ulianzaje? Moko ni mtu ambaye nilikuta ameshaondoka Times, lakini sijui hata ilikuwaje tukawa washikaji. Tumekuwa washikaji kwa muda kipindi ambacho amekuwa ni manager wa Rostam. So amekuwa mshikaji wangu wa karibu, mara nyingi naweza tukakaa tukapiga naye story, tukashauriana, akanishauri hiki, akanishauri hiki. Kwenye siku yake ya kuzaliwa sina mengi ya kumwambia, ila anachomtakia ni maisha marefu, aendelee kupambana, kwa sababu mimi najua Moko ni miongoni mwa watu ambao wanapambana, ni wapambanaji. Na Moko ni moja kati ya watu ambao wanajuaga wanachokifanya. Anapotaka kufanya jambo lake huwa anahakikisha linakamilika, linatimia. So I remember hata the first time ananiambia Ammy, Nandy kanicheki, anataka tufanye naye kazi, kanipa mkataba wake na nitafanya hiki na hiki kuhakikisha Nandy anafika somewhere. Ndio hiki ambacho nakiona sasa hivi. So nachomtakia ni kile ambacho amekuwa anakifanya, aendelee kukifanya kwa nguvu zaidi. So akiwa anaenda kuongeza mwaka mwingine, nadhani kuna vitu vingi vizuri ambavyo ataenda kuvifanya.
Okay. Okay, lakini pia kuna vitu ulikuwa unazungumza pale, watu wakanotice labda kuna kitu kati yako na Moko bana, eh? Tuambie ukweli.
Hamna, Moko ni mwanangu sana. Moko ni mwanangu sana.
Mwanao tu.
Ni mshikaji wangu sana. Moko ni mmoja kati ya watu ambao tunazinguana sana. So watu wengine wanajua, hadi Nandy mwenyewe alishawahi kuhisi kwamba labda tuna mahusiano, lakini ni mshikaji wangu sana, ni mwanangu sana, ambaye tunaweza tukataniana vile ambavyo hata mtu mwingine anaweza asielewe, lakini Moko ni mwanangu sana.
Ni ushikaji tu.
Sana.
Sehemu ambayo pia umeanzia kazi, namaanisha Times FM, ni sehemu ambayo Moko naye alishapitia, au sio? Kitu gani ambacho that time unaingia Times FM ulimshirikisha Moko wakati unaanza kufanya kazi Times FM? Ni sehemu ambayo pia alishafanyia kazi yeye.
Kama nilivyosema, Moko ni mwanangu sana. So Moko alikuwa Times before mimi. So anajua vitu vingi, anaijua Times kuliko mimi. So wakati mwingine nilipokuwa nakutana na challenges kwenye mazingira ya kazi na nini, Moko ni moja kati ya watu ambao mara nyingi nilikuwa namshirikisha aweze kunishauri, kwa sababu yeye tayari alishakuwepo pale, so anajua vitu vingi. So Moko ni moja kati ya watu ambao pia naweza kusema ushauri wao uliweza kunifanya nikaendelea kukaa pale na labda kufanya vizuri zaidi tofauti na ambavyo watu walitegemea. Yeah.
Yes, AMMY Girl unafanya kipindi cha The Switch, right? Kipindi chenu kimepokelewa vizuri, naweza nikasema hivyo, lakini kumekuwa kuna maneno ambayo yanatumika katika kipindi yanafanya watu waanze kukua na maswali. Mfano, haya maneno ya uking na uqueen. Mimi nawakilisha tu watu ambao wanaongea kwenye mitandao ya kijamii pia. Unadhani ni right kumuita AMMY Girl ni queen wa afternoon shows?
Kwa sasa hivi ukizungumzia industry ya entertainment, ukitaja list ya watangazaji even watatu wa entertainment, huwezi ukashindwa kumtaja Ammy. Alafu kitu kingine ni kwamba Ammy ni moja kati ya watangazaji ambao watu hawakutegemea ataweza kuwa hapa ambapo amefika leo, si unanielewa vizuri? Na uwezo wangu ndio ulinifanya nikawepo kwa mara ya kwanza kabisa kufika kwenye show ya The Playlist, kupewa nafasi kwenye show kubwa kama ile ambayo dunia ilikuwa inaitazama, si unaelewa vizuri? So unaweza ukanielewa kwamba hata management ya ofisi ambayo nilikuwa nafanya kazi mwanzo waliona kitu na ndio maana wakanipa platform kama ile ambayo walinipa. So sikutaka kuwaangusha. Na nilianza vile watu wengi walikuwa wanaongea vitu vingi sana, kama unakumbuka wakati nimeanza kufanya The Playlist, wengi walikuwa wanaongea huyu anazingua, huyu atolewe, sio na nini na nini, lakini niliamua kuwaaminisha kwamba wale ambao wanasema atolewe, nilikuwa nataka niwaaminishe kwamba nina kitu, alafu hicho kitu bado hamjakiona, alafu nitakuja kuwaonyesha, sio unaelewa vizuri? So wakati ambapo nimekuja sasa kuwaonyesha wenyewe, before hata mimi sijaanza kusema, walianza kusema ni Queen of Entertainment Show, Queen of Afternoon Shows. So siwezi kupingana na mashabiki kwa sababu I can see myself nilikotoka, kwa sababu hata nilikotoka, kwa sababu sikuanza tu kufanya kazi Times, unajua nilishaanza na media ndogo. So sehemu ambayo nilienda kuanza kazi kwa mara ya kwanza ni mkoa, ni Mbeya. Nilikuta kuna mademo wanafanya entertainment, lakini by the time nimefika nilikuwa ni yani ndo talk of the town, si unanielewa vizuri? So nilikuwa nafanya kitu kikubwa. So sikushangaa hata mashabiki walianza kusema mimi ni queen of afternoon shows, kwa sababu wanajua kile ninachokifanya, wanaamini uwezo ambao niko nao.
Umesema kwamba katika listi ya watangazaji watatu ukitaja AMMY Girl pia yupo. Si tunasema sawa, lakini katika wale watatu title ya uqueen sahihi kukupatia wewe.
Ni sahihi sana. Unitajie demu ambaye anafanya entertainment sasa hivi kwenye radio na anaua. Anafanya serious entertainment na anaua.
Kuna kina Mami Baby unajua.
Mami ni moja kati ya watu ambao nimeanza kuwatazama sio leo.
Alafu Mami pia nimekuwa mshikaji wangu since mimi sijaingia hata Dar es Salaam. Mami nimeanza kumsikiliza toka yuko Radio 5. Si unanielewa vizuri? Kwa naelewa uwezo wa Mami, lakini kila mmoja ana uwezo wake. Ukiniweka kwenye interview mimi nakuua. Nakuua.
Hapo hapo AMMY GAL. By the way, umesema tukitaja list ya watangazaji bora wa kike tunamtaja AMMY GAL. Umezungumza wewe, lakini pia mashabiki hatujawasikia wakikuvisha huo ucrown. Kwa nini unasema wewe ndo una deserve kuwa queen wa ma presenter au ambao unaozungumzia?
Bro, wakati mwingine wanasema usisubiri watu kukubali ndio jikubali. Jikubali kwanza mwenyewe then watu watakuja kukubali. Alafu pia ukiangalia hata kwenye pages mbalimbali kuna watu wamekuwa wanaenda Twitter wanaandika watangazaji wanashindanisha hivyo, though mimi sijui ni kina nani, lakini pita kwenye comments pia. Sometimes unaweza kukutana tu mtu akutagi sehemu hata hujui ni kitu gani, si unanielewa vizuri? So mimi sisubiri mpaka mtu aje kuniambia Ammy, unajua nini, wewe ni queen of afternoon shows. Mimi mwenyewe I see myself bro, kwamba yani naua. Si unaelewa vizuri? Kwa sisubiri mtu aje kunipa sifa bro. Yani mimi mwenyewe najiona. Mimi yani kitu ambacho ukijui ni kwamba AMMY GAL ni shabiki namba 1 wa AMMY GAL.
Me by my side you deserve.
So yes, nikinyambia mimi ni queen of afternoon shows namaanisha kwa sababu naona pia ninachokifanya.
Okay. AMMY GAL, when Queen of Afternoon Show, acha lipite hivyo. Hivi una feel comfortable zaidi wapi, ukifanya TV au ukifanya radio?
Ndasema radio kwa sababu ndo kitu ambacho nilianza nacho toka mwanzo. Mimi nakumbuka mara ya kwanza baada ya kumaliza chuo, kazi ya kwanza nilipata ilikuwa ni utangazaji wa radio. So ni kitu ambacho nilianza nacho. Sikuwahi kujua kama nitakuja kufanya kazi kwenye TV. Though baadaye nikaanza kujihusisha na hivi vi online, kufanya vipindi vya TV na nini, na nikawa nafanya vizuri. But ndoto yangu kubwa ilikuwa ni kuja kufanya kazi kwenye radio. Hiyo ndio ilikuwa ndoto yangu kubwa. So right now, mwanzo pia nilikuwa naona kama TV kama ngumu na nini, lakini baadaye unazoea, unajua. So ukishazoea unaona vyote ni kawaida and unakuwa comfortable kufanya vitu vyote. Uzuri ni kwamba mimi sifanyi tu presenter wa radio, nilijiingiza kwenye UMC. So kwenye UMC pale unaonekana na crowd ya watu wengi. Tofauti hata na kwenye TV ambako unaweza kuwa unafanya watu wanakuangalia na hujui kama watu wanakuangalia, lakini kwenye UMC watu wanakuona. So sasa hivi na feel comfortable kufanya kazi kwenye radio, na feel comfortable kufanya kazi kwenye TV pia.
Okay. Kuna maneno fulani ambayo mashabiki wamekuwa wakizungumza sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ndo tunapoishi zaidi huko, kwamba wafanyakazi wa Wasafi Media wanashindwa kujitofautisha na wafanyakazi wa WCB. Sawa, yani wao wanakuwa baada ya kuplay as wafanyakazi wa Wasafi Media kama media inayojitegemea, wao wanakuwa kama mashabiki wa WCB au wa Diamond kwa ujumla. Unazungumziaje kauli ya watu ambao wanazungumza hivyo?
Hapo unawazungumzia watangazaji wapi? Kwa sababu Wasafi kama Wasafi na watangazaji wengi. Labda ungenitajia
Okay, yani kwa ujumla, no, yani tusiende personal kwamba fulani, ila kwamba watangazaji wa Wasafi Media wanajisahau, wanajikuta wapo katika kundi la WCB badala ya kuwa kama media inayojitegemea. Kwa hiyo unategemea zaidi push ya WCB, yani unashindwa kujitenganisha kati ya media na record label.
sijui kwa wao wanaona vipi, lakini kama ni mtu ambaye unafuatilia, hususan nitazungumzia show yetu kwa sababu ndo show ya kwanza ambayo imeniingiza pale na hivyo. Ukizungumzia kwa upande wa show yetu, kama ni mfuatiliaji mzuri utakuwa umenotice vitu vingi sana kutoka kwenye show ya The Switch. Na sio tu The Switch, even Big Sunday Live. The Switch ni watu ambao tulikuja na kitu chetu cha tofauti. Sisi tulisema sisi ni watangazaji wa Wasafi FM na wafanyakazi wa Wasafi Media, sio wafanyakazi wa WCB na sio mashabiki wa WCB. Si unanielewa vizuri? Kama utakuwa ulifuatilia toka mwanzo pia, hata sisi tulikuwa tunamzungumzia Diamond, hatumzungumzii kama CEO wa Wasafi Media. Tunamzungumzia Diamond kama msanii wa WCB. Na hatumzungumzii Diamond kama msanii wa WCB kama mashabiki zake. Tunamzungumzia kama msanii, kama ambavyo tunaweza tukamzungumzia ALIKIBA, kama ambavyo tunaweza tukamzungumzia Harmonize na mwingine yoyote. So sisi kipindi chetu tumejitenga hivyo kwamba sisi ni wafanyakazi wa Wasafi FM, sio wafanyakazi wa WCB. Na ndio maana tunaweza tukaongea chochote Diamond akizingua, kama ni kwenye show, kama ni kwenye nini, tutamsema kama msanii. Diamond akifanya vizuri kwenye chochote, even kwenye show, tutamzungumzia kama msanii. Si unanielewa vizuri? Yeah.
Okay, by the way, last time wakati huko Times FM kuna baadhi ya wasanii ambao pia ulikuwa unafanya interview wakati huko na Lil Ommy, lakini pia ulivyohamia Wasafi kuna baadhi ya wasanii ambao inasadikika kwamba wana tatizo na WCB. Mfano msanii kama ALIKIBA ni msanii ambao pia mnamfanyia interview sana wakati mko Times FM. Una miss kumfanyia interview ALIKIBA kuja kwenye kipindi cha The Switch, na mna plani yoyote labda ALIKIBA kumdondosha pale The Switch?
Huo ndo utofauti ambao nimekwambia pale mwanzo kwamba utofauti ambao tuliingia nao kama The Switch by the time tumeingia Wasafi. Plani yetu sisi ni kufanya interview na msanii yoyote kwa sababu Wasafi Media haina tofauti na msanii yoyote. Labda ukizungumzia lebo, sijui kama kuna tofauti na msanii yoyote, lakini ukizungumzia Wasafi kama Wasafi Media, kama Wasafi FM, Wasafi TV, haina tofauti na msanii yoyote. Na ndio maana The Switch tuko tayari kufanya interview na mtu yoyote na msanii yoyote ambaye watu wengi wanaweza wakadhani kwamba huyo msanii hawezi akakanyaga.
Alikiba ameshamapproach na akakataa kuja kwenye interview.
Hizo ni plans nyingi sana ambazo zipo, so kama ni shabiki wa The Switch endelea kusikilizia na mengi yatakuja kuwa surprise watu ambao wanahisi kuna hizo tofauti. Lakini kitu kingine tu nikwambie, mtu kama Nandy ni mtu ambaye alikuwa anaonekana labda hawezi kabisa kukanyaga Wasafi, labda hawezi kabisa kufanya kazi na watu wa Wasafi au Wasafi Media kwa ujumla. Lakini nakukumbusha kitu kimoja, sisi wakati tumeingia Wasafi tunafanya The Switch, tumemzungumzia Nandy mara ngapi? Na tumemzungumzia Nandy kwa namna ya kitofauti mpaka na yeye pia anachukua zile clip ana share kwenye page yake ya Instagram. So kama kungekuwa kuna tofauti kati ya Wasafi Media na Nandy, sidhani kama Nandy angechukua clip ambayo imetoka Wasafi Media akaipost kwenye page yake ya Instagram. So hatuna tofauti na msanii yoyote, na The Switch inafanya interview na msanii yoyote ambaye wewe unaweza kumjua. Kama kunaweza kuwa kuna tofauti, labda ni tofauti za kiwasanii kama msanii, lakini sio tofauti za Wasafi kama Wasafi Media au kipindi kama kipindi kutoka Wasafi Media.
Okay, AMMY Girl, upo kwenye industry kwa muda mfupi sana, si ndio? Tuseme miaka kama miwili hivi mitatu naenda, si ndio? Okay.
Siko kwenye industry kwa kipindi hicho, lakini labda watu wameanza kunifahamu baada ya kupata platform hiyo, lakini ni kidogo.
Yes. Yes, wasanii wa kike wamekuwa wachache sana. Nataka kupata maoni kwako kama mtu wa media. Zuchu ametambulishwa mwaka huu, ana miezi michache kutoka atambulishwe kama msanii mpya wa WCB. Na of course amepata mafanikio makubwa sana ndani ya muda mchache. Sawa? Na hayo mafanikio pengine yanamfanya Zuchu ashindanishwe na wasanii ambao wapo kwenye game kwa zaidi ya miaka 3 au 4. Kwa wewe kama mtu wa kwenye media, unadhani ni sahihi kumshindanisha Zuchu na wasanii ambao labda wapo kwenye game kwa muda mrefu?
Mi nadhani kama ambavyo umesema mwanzo kwamba watoto wa kike wako wachache kwenye game. So watoto wa kike wanahitaji kupewa support, wanahitaji kusapotiana pia ili kuwa motivate hata wale ambao bado hawajaingia kwenye industry waweze kuingia kwenye industry. Ukisema Zuchu kaingia kwa kipindi cha muda mfupi, yes, kaingia kwa kipindi cha muda mfupi na anafanya vizuri na watu wanaona, lakini sidhani kama kuna wakati au kuna interview yoyote ameonekana Zuchu labda anaongea kumzungumzia msanii yoyote wa kike wa Tanzania tofauti. The same pia hata kwa wasanii ambao tayari wako kwenye game. Hujaona msanii yoyote wa kike ambaye amekaa kwenye interview akamzungumzia Zuchu tofauti. That means wanapendana, wanasapotiana, na ndio maana hakuna mmoja ambaye anaweza akajilinganisha na yoyote. Kila mmoja ana uwezo wake, kila mmoja ana nafasi yake, na kama unavyojua industry yetu inahitaji watoto wa kike wengi zaidi. So na imani kwamba kuongezeka kwa Zuchu kwenye industry italeta pia challenges na changamoto ambazo zitafanya watoto wa kike hata wale ambao walikuwa wamerelax waweze kufanya vitu vikubwa na vizuri.
Sio sahihi kumlinganisha Zuchu na wasanii wengine.
Hatutaki kuwalinganisha, tunachotakiwa ni kuwasupport wote ili tuweze kuona watoto wa kike kwenye nafasi ambazo tunaona watoto wa kiume.
Shukrani sana kwa muda wako.
Thank
AMMY Girl.
Okay, before tujamaliza, neno moja kwa Lil Ommy the MVP ambaye pia amekuweka leo tunakujua pia.
Lil Ommy anaweza akawa ni moja kati ya watu ambao wameniweka leo mkanijua, lakini pia juhudi zangu zimenifanya nikawepo hapa leo na mpaka mkanijua. So elewa vizuri. Lil Ommy, he is my brother, he is my real supporter. Ni mtu ambaye kiukweli I respect him kwa sababu alinipa nafasi ambayo sidhani kwa mtu mwingine angeweza kunipa nafasi hiyo. Nasema alinipa nafasi kwa sababu inaweza kuwa ni management ilikubali kwamba mimi niingie kwenye show kubwa kama ile ambayo anaifanya yeye, lakini kwa mtu mwingine na brand ambayo alikuwa nayo, alikuwa na uwezo pia wa kukataa. Sijui unanielewa vizuri. Lakini aliniamini since day one kwa sababu mimi sio mtoto wa kike wa kwanza kuanza kufanya naye kazi. Lil Ommy ameshafanya kazi na watoto wa kike wengi kwenye show yake, lakini sijui nini kilitokea na hawakuwezana. So inawezekana pia yeye pia aliona kitu kwangu na ndio maana ikatengeneza chemistry ambayo watu wamekuwa wanaiona. So I respect him, I love him so much na namuheshimu siku zote kwa sababu ni mtu ambaye ananipigania, ananipambania, sio unaelewa vizuri. Sasa hivi ukimuuliza Lil Ommy ni mtoto gani wa kike anafanya vizuri kwenye industry ya utangazaji sasa hivi, lazima atakutajia AMMY Girl kwa sababu anaamini na anajua kwenye kile ambacho ameanza kuwa nacho toka mwanzo.
Kweli tunaamini.
Yes.
Anaamini. Kweli Lil Ommy wewe? Oh, shalako.